E bwana, mambo vipi? Jina langu ni Yesaya. Heri ya mwaka mpya 2020. Yawezekana kuna mengi umepitia, lakini wewe ni mshindi na umepata bahati kuiona siku ya leo. Kwenye video hii nitakupa malengo ya mwaka 2020 kwenye platform ya Yesaya Software. Toka mwaka 2012 nimekuwa nikiposti mambo kadhaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu utengenezaji wa mifumo ya TEHAMA. Yawezekana umeniona kwenye Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Nashukuru kwa wewe uliyekwisha kunifollow kwenye akaunti ya Yesaya Software. Na kama bado, nakusihi ukisikia video hii, basi fanya hima uweze kufanya hivyo. Katika mwaka 2019 nimeshiriki katika meetup kadhaa zilizofanyika katika nyakati tofauti. Hapa ninaongelea meetup kama DevFest Dar, Kotlin Everywhere, LC with For Loop, LC 4.0 na Machine Learning Basics iliyoandaliwa na Tanzania Lab. Katika mwaka wa 2020 natazamia kuandaa introductory courses tatu kuhusu Laravel, Tailwindcss na Kotlin. Zote zitapatikana YouTube bure kabisa, na pia nitajitahidi fanikisha meetup angalau moja katika hayo maeneo matatu. So nakukumbusha tena, jitahidi kuweza subscribe kwenye YouTube channel na usisahau mwambie na rafiki yako. Mbali na haya, katika nyakati tofauti nitashare kwenye mitandao ya kijamii yale ambayo nitakuwa ninapitia kwenye ratiba zangu. Na haya ni maeneo ambayo ninatarajia jifunza kiundani katika mwaka 2020, kama vile Docker Technologies, Intel Technologies to support AI for edge devices, Spring Framework with Kotlin na Rasa ambayo ni conversational platform. La mwisho, ninatarajia kuboresha zaidi podcast zangu kwa kuweza kutoa fursa kuzungumza na wasikilizaji na kufanya mahojiano na developers wengine ndani na nje ya nchi ili kushare experience, mitazamo na pia kutiana moyo. Ni hayo tu. Pia posti zangu za mwaka huu zitakuwa ni kwa Kiswahili. Ya, naelewa. Lakini nitahakikisha 80% inakuwa kwa Kiswahili na lengo langu ni kuzungumza na developers wa Tanzania. In case you don't know, today it's my birthday. Heri ya mwaka mpya.